Aya hii ni mashuhuri, na ukipita katika misikiti durusi zote na hutuba zote za Ijumaa huwezi kukosa kusikia aya hii ikisomwa. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale wa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah. Kuna mambo ya msingi katika kila aya Mwenyezi Mungu anatufahamisha. Ameiteremsha hii Qur'ani liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Allah ameteremshia Qur'ani ili aya zake zizingatiwe, waliyatadhakkara ulul albabi, na ili wawe ni wenye kutanabahi watu wenye akili. Sasa ukitazama aya hii tunaisoma sawa siku zote, lakini tunahitaji kupanua mawanda ya kutafakari. Liyadabbaru ayatihi, Qur'ani imeletwa ili aya zake zifikiriwe kwa kina. Waliyatadhakkara ulul albabi, na ili watu wenye akili waweze kutanabahi. Sasa aya hii kwa haraka haraka kuna mambo makubwa matatu mpaka manne tunayoweza kujifunza. Moja ni kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani ni amri kama ilivyo amri zingine za swala na nyinginezo. Lakini jambo la pili ni kwamba amri ya kufunga inaihusu jamii ya Waislamu, jamii ya waumini wa Kiislamu. Kwa lugha nyingine ni kwamba sharti la kwanza kabisa ili mtu alazimike ahusike na funga ya Ramadhani lazima awe Muislamu. Lakini jambo la tatu ni kwamba amri ya funga kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mwendelezo wa kaumu zilizopita. Tunachoweza kutofautiana ni namna yetu ya kufunga, lakini kaumu zilizopita ikiwa ni pamoja na mitume na watangu wema wengine, si jambo geni kama walivyokuwa wakifanya wa kabla yenu. Lakini jambo la nne ambalo tunalipata ni lengo la funga, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Na kwa lugha nyingine, ibada zote katika Uislamu zina malengo. Ibada yoyote ambayo utaifanya haina malengo, hiyo haipo. Ibada zote katika Uislamu zinakuwa na malengo. Kama kuna ibada yoyote unaifanya lakini haujui malengo au haina malengo yoyote, hiyo ibada katika Uislamu haipo. Sasa mimi nataka tutazame pamoja dhana ya takwa na kasi ya Waislamu katika kuitafuta takwa ukilinganisha na mambo mengine. Neno takwa, neno jepesi, linazungumzwa kila aljumua, ni katika wajibu, katika nguzo.
Ya hutuba ya Aljumua, kuwahusia Waislamu na kujihusia khatibu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ninachotaka tukiangalie ili lengo la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Kasi yetu katika kuitafuta hiyo takwa na kuishi kwayo, tukilinganisha na kasi yetu katika kuyaendea maisha ya hapa duniani. Na ili tuelewane vizuri, naamini katika level tuliyopo sasa hivi, kila mtu kuna kitu katika maisha yake ambacho amewahi kukiwazia na kukipupia katika kufanikiwa. Kwa mfano, tunaweza tukazungumza mkulima ambaye yeye amejikita kwenye kilimo, anavyofanya maandalizi kwamba masika yanakuja, na pupa alionayo na hisia ya ndani alionayo, kiwango cha usingizi wake na kiwango cha matumaini anachokuwa nacho katika kuukabili msimu, alinganishe na pupa anayokuwa nayo na hali ya usingizi anayopata na matumaini anayokuwa nayo na juhudi anazowekeza katika kuitafuta takwa. Mnafikiri hisia nyingi zinakuwa wapi? Kutafuta takwa au kutafuta mazao? Sasa kama kuna mkulima, yeye anajua, bali insan ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Nenda kwa mfanyabiashara anayekusudia kuanza na ambaye ameshafanikiwa, namna anavyofanya juhudi katika kuhakikisha kwamba biashara yake inamtoa. Juhudi ile ile uilinganishe na kiwango cha kutafuta takwa kupitia katika huu mwezi tu wa Ramadhani. Tulinganishe ili tuone ni kwa kiasi gani tuna kasi kiasi gani katika kuendea khairat, katika kuendea takwa, au katika kuendea maisha yetu ya kawaida. Na fikiria kwa mfano, mkulima ataambiwa na wataalamu, unatakiwa ufanye 1, 2, 3 ili upate kufanikiwa. Na huku Mwenyezi Mungu anasema watakiwa ufunge Ramadhani ili upate kuwa mcha Mungu. Mwanafunzi naye ataambiwa ili upate kuwa daktari unatakiwa ung'ang'anie somo 1, 2, 3. Haya ukiyashika vizuri ukayafanya vizuri utakuwa daktari. Alafu angalie namna anavyoyachukua yale maneno na kuyaishi kwa dhamira ya kuwa daktari mpaka anakuwa, kwa dhamira ya kuwa mhandisi, injinia mpaka anakuwa, kwa dhamira ya kuwa fulani mwanasheria mpaka anakuwa. Kuna maelekezo anayoyapata kwamba ili uwe fulani unatakiwa upite 1, 2, 3 uweze kufika pale. Na huku Mwenyezi Mungu anatuambia tumefaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa kabla yetu ili tupate kuwa wacha Mungu. Kasi Ya kuyashika maneno ya Allah na kasi ya kuyashika maelekezo ya wataalamu wengine, kasi inakuwa wapi? Hapa kila mmoja anaweza akajiweka mwenyewe katika kaliba yake. Kila mtu anaweza kujiweka katika sehemu yake, kila mtu. Lakini tunataka kuangalia hapa ni kwamba ni wapi pana kasi ya kuiendea hii takwa au kuendea katika maisha yetu ya kawaida ambayo tunanufaika nayo katika haya maisha ya dunia. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuangalia yeye anahusika na lipi na akaangalia kiasi gani anakosa usingizi kwa sababu anahitaji kufanikiwa katika jambo fulani akilinganisha na upande wa takwa. Labda nikuulizeni kwa ujumla wetu, tunadhani katika uhalisia ni jambo gani ambalo tumelipa kasi ya kulitafuta kati ya takwa na maisha yetu ya dunia? Maisha ya dunia, eh? Tunafikiri ni kwa nini? Sema hatuna elimu na takwa. Asante, ni katika kujaribu. Asante, ndiyo.
Kwa sababu maisha ya dunia ni yale tuko nayo tunayaona, lakini maisha ile takwa unaona kama ni elimu ya ghaibu ambayo iko tu ya kufikirika, lakini haya ya dunia unaona usipofanya huwezi kufanikiwa.
Asante sana. Zita khaira. Naam. Karibu. Ulikusudia kusema kama yeye. Ndiyo.
Tunapenda sana maisha ya dunia.
Tunapenda sana maisha ya dunia.
Penda tu maana, yaani ndio maana tumeweka yatakuwa ya kwanza kuliko takwa.
Hey, sasa swali bado litaendelea kwamba kwa nini tunayapenda maisha ya dunia kuliko takwa? Nafikiri mzee wangu hapa amejaribu, anasema haya maisha ya dunia tunayaona. Ile falsafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkuru nas la yashkuru Allah, si ndio? Asiyeweza kuwashukuru watu hawezi pia kumshukuru Allah, kwa sababu mtu anakufanyia wema unamuona kabisa, alafu humshukuru, utamshukuru usiyemuona? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kwani uelewa wetu sisi kuhusu takwa, kama alivyosema kaka pale, tunafahamu nini kuhusu takwa? Ndiyo.
Kwangu mimi binafsi ninavyofahamu kuhusu neno takwa ni kuwa na yakini ndani ya moyo wako ya kumwamini Allah kwamba nikifanya kitu fulani kwa nia, yaani unafanya kwamba yule nayemuomba yule Allah mwenyewe na imani naye kwamba kila kitu ninachokifanya anaweza, hawezi kushinda chochote kile. Ndio ninavyoamini mimi.
Sawa. Anasema takwa, yeye anasema takwa ni kuwa na yakini ndani ya moyo kwamba huyu ninayemuomba ni atanitoshea, ambapo hapo utakuta pana neno yakini, na lenyewe tukiuliza yakini ni nini, inabaki kuwa ni msamiati mwingine. Asante sana kaka.
Takwa ni hofu ya Allah, ni hofu ya kuogopa yale anayoyakataza Allah na kuyapokea yote ambayo Allah ameamrisha. Sasa hiyo hofu huwa inapatikana kwa elimu ya kumjua Allah. Ni ngumu mtu asiyekuwa na elimu ya kumjua huyo Allah kuwa na hiyo takwa yenyewe. Kwa hiyo lazima hiyo takwa ipatikane kupitia elimu, na mara nyingi wenye elimu ndio angalau wanaonekana wakimhofu sana Allah kuliko asiyekuwa na elimu.
Okay. Asante. Mwingine, tunafahamu nini kuhusu takwa? Ya, labda tujalie tu kwamba wakati mwingine kuna vitu unavijua lakini ukiambiwa uvielezee ikawa mtihani, si ndio? Shehe, unafahamu nini kuhusu mlango? Mlango ni nini? Mlango sehemu ya kupita. Je, kila sehemu ya kupita ni mlango? Kila sehemu ya kupita itakuwa mlango? Mlango ni nini? Kwa hiyo hata takwa mnajua, sema tu kueleza ndo vigumu. Kwa hiyo kama hapa anajua mlango, lakini sasa kuelezea mlango ni nini? Tunachosema ni kwamba kuna dosari katika ile moja ya, pamoja na kwamba mzee pale ametueleza kwamba maisha tunayoyaishi tunakuwa na yakini nayo, yani tunayaamini ni kwa sababu hali halisi tunaiona. Lakini tunapozungumza swala la takwa tunafanya kama kitu ambacho kama kitu cha mpito, akisadikiki, ni kitu cha kufikirika. Hilo moja. Lakini mbili, sehemu kubwa tunapotafsiri takwa tunatafsiri kwa maneno ya nadharia sana. Ni sawa na tunavyosema kwamba wamehusiwa wanadamu wamwabudu Mwenyezi Mungu na wafanyie wema wazazi wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili, ukichukua katika level ya nadharia utakuwa unaiimba tu, lakini kuwafanyia wema wazazi wawili, ukiorodhesha vipengele ambavyo ukivifanya vinahesabika kwamba umewafanyia wazazi wema, pale wewe utaishi yale maisha. Sasa na kwenye takwa ambacho tunakosa ni hatunasibishi kwamba takwa ni matendo fulani ambayo unatakiwa ujitathmini. Kwa mfano tumesema mfanye biashara kila siku sanafunga mahesabu, kuhesabu faida na hasara, na angalie stock yake imekaaje, nini kimepungua tuongeze. Lakini kwenye takwa inawezekana tangu tumeanza kufunga Ramadhani hakuna mtu ambaye ameshafika jioni akakaa akatafakari asema katika mwezi wa Ramadhani ile takwa ilitakiwa nifanye 1, 2, 3, hivi nimeweza kuyafanya yote haya nacho, lakini nimegundua kwamba kuna kitu nimekiacha, nimeweza kwenda nacho. Hivi hatuwezi kufanya kwa sababu takwa yenyewe tunaitafsiri katika nadharia, katika neno la jumla. Hatulichukui kama matendo ambayo yanaorodheshwa na kaa pale, alafu unatiki moja moja kwamba nimeliweza, na matendo ambayo ni hasi unafika pale unasema hili nimeliacha. Usipofanya hivi, hiyo kasi huwezi kuwa nayo. Si kama tunaelewana vizuri? Tunaelewana jamani? Yani unaposema mimi ni mkulima, unafanya maandalizi, vitu gani vinahitajika? Kama ni mbegu, mbegu ya aina gani? Mbolea ya aina gani? Na unamuona mtu ameshafanya maandalizi, mvua ikichelewa namna anapata wasiwasi, mwaka huu itakuwaje? Jambo hili haulikuti katika mwezi wa Ramadhani, katika kesi ya funga ya Ramadhani. Na tunaweza kujikuta jambo hili liko katika maeneo mengi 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 mengi. Mfano wake ni kama vile tunazungumza swala. Ukienda katika swala la sala, Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun.
Ole wao wanaoswali ambao swala zao wanazipuuza. Umeona sharti, yani adhabu kali itawapata watu wenye kuswali. Kwa sharti lililoko hapa la mtu kuingia motoni la kwanza ni kuswali. Hapa haijazungumza watu wasioswali, hapa imezungumza watu wanaoswali. Yani adhabu kali itawathubutukia wenye kuswali. Kwa hiyo sharti la kwanza la mtu kuthubutikiwa na adhabu kubwa ni kuswali, si ndio? Hapa ni nje ya watu wasio swali. Hapa amezungumza watu wanaoswali, lakini swala zao wanazipuuza. Usipotafsiri neno kupuuza, vipengele vinavyoleta tafsiri ya kupuuza swala, wewe unaweza ukasali miaka nenda rudi, lakini unapuuza. Si mnanielewa? Unaweza ukaswali miaka mingi, lakini unafanya nini? Unapuuza swala kwa sababu hujatafsiri neno kupuuza kwa vipengele. Ukiorodhesha vile vipengele, sema kupuuza swala ni kufanya 1, 2, 3, 4, 5, alafu ukajitahidi kuondokana na vitu vile, wewe unaondokana kwenye kupuuza. Usipotafsiri kwa vipengele, wewe utakuwa unapuuza swala bila wewe kujua. Sasa ndivyo ilivyo pia katika takwa, kwamba kama haukuorodhesha vitendo ambavyo utajitathmini kwavyo kwamba unamcha Allah au haumchi, unaweza kujidhania tu kwamba mimi namcha Allah. Ndio maana tunaweza tukamwona mtu anapiga stori, anavuta zile tasbihi, si ndio? Lakini mnapiga stori, si ndio? Tumeshaiona kwamba mnazungumza, mnapiga stori, anavuta zile nini tasbihati zile, yani zimeitwa tasbihi kwa kunasibishwa na subhanallah, kumsabihi Mwenyezi Mungu, lakini ziko katika nani za kuhesabu, tuseme zinaweza kuwa njia zozote. Kuna zile ambazo zinaweza kutumia electronics, kuna zingine ambazo zinaweza za kawaida hizi, inaweza kuwa ni miti, inaweza kuwa ni nini, lakini mtu anaweza kuona anavuta, lakini mnapiga story na mkahesabia kwamba yule mtu bana, mashallah, muda wote bana yuko kwenye tasbihi mnamweka kwenye kundi la wacha Mungu. Na ndio Allah akasema takwa hakuna anayeweza kuipima. Takwa iko baina ya mja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa haiko nje, haiko kwenye kofia, haiko kwenye kanzu, haiko kwenye ndevu, haiko kwenye viashiria vya nje. Attaqwa hahuna. Mtume akasema attaqwa hahuna, takwa bana iko hapa. Sasa hapa pana nini? Attaqwa hahuna, takwa iko moyoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, likitengamaa hilo, behavior yote ya mwanadamu inafanya nini? Inatengamaa. Tabia ya binadamu yote inatengamaa. Likiharibika hilo, basi tabia ya mwanadamu yote inafanya nini? Inaharibika. Leo kulikuwa na naangalia kwenye mitandao, kuna vijana watatu wote majina ya Kiislamu, Msamvu Morogoro, wamekamatwa wakichuna mbwa kwa ajili ya kuandaa mishikaki. Msamvu stendi. Sasa wengine baadaye wanasema sasa hapo sio nani peke yake, wanaonekana mpaka kunguru. Na wote ni vijana wa Kiislamu, alafu ni Ramadhani hii. Unaweza kukuta pia wamevaa kanzu, wamevaa kofia kuvutia watu. Attaqwa hakuna. Sasa usipoweza kuorodhesha vipengele, kwa sababu kwa vipengele hivi ndivyo nataka nijipime kwa ucha Mungu, unaweza ukafunga miaka nenda rudi, lakini hatutapata mabadiliko ya kijamii. Labda wakati mwingine Tuiangalie nafasi ya takwa katika mafanikio ya maisha mwanadamu, hata kwenye maisha ya kawaida ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenasibisha sehemu nyingi za Qur'an mafanikio na takwa, kumcha Allah. Na hasara kubwa inakuja sambamba na kuwa mbali na takwa. Katika baadhi ya maeneo Allah asema baada ya billahi minash shaitani rajim. Ukienda kwa mfano katika sura ya 43 aya 67, Allah anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqun, marafiki wao kwa wao siku ya kiyama watakuwa ni maadui, labda wacha Mungu. Marafiki hapa duniani siku ya kiyama watakuwa ni maadui wao kwa wao, isipokuwa wacha Mungu. 43:67. Kwa hiyo kinachoweza kuwanusuru watu kutoingia katika zahama ya siku ya kiyama kwa urafiki ni nini? Ni ucha Mungu. Urafiki mwingine wowote ulio nje ya ucha Mungu ni majuto siku ya kiyama. Ukienda katika Al-Furqan, Allah asema baada ya billahi minash shaitani rajim, yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Atang'ata kidole siku hiyo dhalim, aseme ole wangu mimi, bora ningechukua njia ya Mtume sallam ikawa ndiyo njia yangu. Ole wangu mimi, kwa nini nilimfanya fulani kuwa rafiki yangu? Amenipotosha njia ya haki baada ya kunifikia. Lakini wakati huo majuto hayana thamani tena. Lakini kwa wacha Mungu wao nafasi ya kufaidiana bado itakuwepo. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqun. Lakini wattaqullaha wa yuallimukumullah, katika Al-Baqara Allah anasema mcheni Allah na Allah akufundisheni mambo mengi. Kwa hiyo ukitaka kupata ilhamu ya maarifa, dumu katika ucha Mungu. Katika Ali Imran Allah asema wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Allah ili mpate kufanikiwa. Labda niulize, kufanikiwa ni nini? Tunafahamu nini tunapozungumza kufanikiwa? Kufanikiwa ni nini? Ndio.
Kufuzu katika jambo fulani.
Kufuzu katika jambo fulani. Ndio kule, ndio neno lile lile tumelibadilisha tu ukaweka kwenye kufuzu. Kufuzu ni nini katika hilo jambo fulani? Kufuzu, yani unatafsiri vipi kwamba mimi sasa nimefanikiwa? Yes.
Mfano wake ni kwamba mtu anauza ndizi zote zikaweza kuisha, yani kwamba amefanikisha kuuza zile ndizi zote ndio amepata.
Kwa hiyo kama alikuwa anafanya biashara ya ndizi ameuza zote, kwa hiyo tunamhesabu kwamba huyo amefanikiwa.
Amefanikisha.
Mwingine Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Kufanikiwa kunapozungumziwa hapo kwamba siku ya mwisho upigiwe hesabu yako iwe vizuri na uwe katika miongoni mwa watu watakaokuwa wameingia peponi, na maana ndio kufaulu kwenyewe.
Na mcheni Allah ili mpate kufanikiwa. Asante. Ndiyo.
Ni kupata matokeo mazuri baada ya kufanya jambo fulani.
Matokeo mazuri baada ya kufanya jambo fulani. Kwa mfano,
Kumcha Mwenyezi Mungu
kingine, hamna mfano mwingine? Ndio.
Mategemeo ya kile ulichokitumainia. Kwa mfano ulivyotoa, mkulima anategemea apate mavuno. Mcha Mungu anategemea kulipwa baada ya kufa, malipo mema. Kwa hiyo kile unachokitarajia, yaani ukipata mafanikio yake. Kwa mfano nimesema daktari, kijana anajitahidi kupata udaktari, mafanikio ni pale atakapoufikia.
Kwa hiyo akishaufikia anaweza kuwa tayari kufa.
Yeye hayuko tayari kufa. Anataka aendelee katika maisha yake.
Kwa hiyo anakuwa bado hajafanikiwa.
Kwa Mwenyezi Mungu katika aya anakuwa hajafanikiwa. Kufanikiwa kwa Allah ni yule katika mategemeo yake katika maisha baada ya kufa, yaani maisha ya milele.
Sawa.
Pepo la Allah.
Sawa. Sasa tunamwangalia huyu daktari, tunataka tumwangalie huyu daktari. Akifikia level labda amepata PhD, amekuwa ni daktari bingwa, kuna kitu gani tena anatafuta?
Hapo jibu lipo. Mimi naona jibu la kufanikiwa ni kupata raha.
Kufanikiwa ni kupata raha.
Kwa kile ulichokuwa umekikusudia na kile Mungu amekubali, raha tayari.
Sawa. Sawa.
Kuna shida, kuna tabu, raha.
Na raha ni nini?
Raha ni utamu.
Ndio kaka, unataka kusema kitu?
Sheikh, kufanikiwa ni kupata matokeo mazuri zaidi ukilinganisha na yale matokeo mabaya zaidi katika mtihani ambao uko mbele yako. Na katika maisha ya binadamu maisha yake huwa yana mtihani, lazima mtihani utakuwa. Kwa hiyo kufanikiwa ni kupata yale matokeo mazuri zaidi.
Kwa kama mtu alilima amepata mazao mengi kuliko mwaka jana, ndio tunaita mafanikio.
Akilinganisha.
Ndio.
Na mimi naamini kufanikiwa ni kufikia lengo. Jibu langu ni kufikia lengo la
Kwa mfano wewe unalenga nini?
Lengo langu ni kumcha Mwenyezi Mungu.
Lengo lako ni kumcha Mwenyezi Mungu au lengo lako ni kuingia peponi?
Naamini kupitia kumcha Mungu ndio
Ndio.
Mimi ninavyofahamu kufanikiwa pale unapoingia kwenye jela ya Allah.
Sema naomba simu. Naomba simu maliza.
Kufanikiwa ni pale unapoingia
Sema?
kufanikiwa ni pale unapoingia peponi.
Ndio.
Kwa sababu hapo unaweza kuona lakini usifanikiwe. Lakini pale kufanikiwa ni pale mwisho pale kwenye uwanja wa mahesabu.
Sawa.
Kufanikiwa kuingia peponi ndio kufanikiwa.
Sawa. Sasa mimi nilitaka tu hiyo ikhtilafu yenu, kama nasema ikhtilafu alulama, si ndio? Wanachuoni mlivyo tofautiana hapo, si ndio? Nilikuwa nataka tuipate hiyo tofauti, na ndivyo ilivyo kwamba tuna dosari kubwa sana ya kutafsiri mafanikio.
Kwa nataka nikusikia hapo kwenye kwamba mtu anaweza akafanikiwa lakini akawa bado anahitaji.
Akawa?
Yaani mtu anaweza akawa amefanikiwa lakini bado akawa ni mhitaji zaidi ya yale mafanikio. Kwa mfano kama akhera, ukitazama kuna wanazuoni wanasema kwamba ma min ahadin illa wa yalumu nafsahu yawm al-qiyama, kwamba hakuna katika mmoja isipokuwa kila mtu atailaumu nafsi yake siku ya Kiyama. Wakatafsiri kwa watu wema watalaumuja nafsi zao, kwa maana kwa yale mema atakayopewa wataona yale malipo atakayopewa, yale mema aliyofanya duniani Na malipo anayopewa, kumbe ningefanya zaidi ya hichi ningepata zaidi ya hiki nilichopewa. Na ndivyo ilivyo hata duniani. Maana kwa mafanikio ya duniani mtu akiwaza labda apate labda nyumba, akapewa na Allah nyumba, ile nyumba atawaza tena apate nyumba ya pili, lakini mafanikio yake ya mwanzo yashapatikana. Na maana binadamu anakuwa katika mafanikio, hana iwe duniani iwe akhera.
Okay. Ni kutuongezea tu, ametuongezea katika ikhtilafu, si ndio? Lakini katika uhalisia mafanikio hayana process ya mbele. Yani ukifika mwisho, yani unakuwa yani mafanikio ukisema nimefanikiwa, maana yake hauna sababu ya kutafuta tena. Huko ndio kufanikiwa kwa mujibu wa Qur'an. Na katika Ali Imran Allah akatuambia faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, atakayefanikiwa kuepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo amefanya nini? Huyo amefanikiwa. Kwa sababu hapo maisha yameisha, yani hapo hamna process nyingine ya mbele. Lakini kama kwa mfano unaendelea kuchuma alafu mwisho yote unaingia motoni, umefanikiwa? Utahesabu, unajua nilifanikiwa duniani. Kwa sababu dunia ni mapito tu, bado na process unaenda nayo, si ile hatima yako ile hatima yako ndio itakayo kuhesabu kwamba umefanya nini, umefanikiwa. Kwa mantiki hiyo, kila ambacho tunakifanya katika maisha yetu ya kila siku, kila ambacho tunakifanya kama haukiassess kikupeleke peponi, automatic atupeleka wapi? Tukupeleka motoni. Kwa hiyo inaposema kwamba takwa ni matendo fulani ambayo unayaorodhesha pale na wewe unajitathmini kwayo, ya mwisho wa yote ya kufikisha wapi? Peponi, ya kuepushe na moto. Basi hayo ndiyo mafanikio. Kama haujaorodhesha vile vipengele ili uweze vikupeleke peponi na vikuondoe na motoni, unaweza ukabaki unaimba takwa takwa takwa, lakini hakuna mabadiliko ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu ili akufungulie milango ya pepo. Na pengine ili twende vizuri, tujikumbushe kwamba kwa mujibu wa Qur'ani, maji kuna anayemtaka kweli? Sasa hapa ndo tunapozungumza takwa ndo pagumu hapo. Lakini kama tungalikuwa tumejua thamani ya takwa, kwamba hakuna mafanikio mpaka tujikite katika takwa, tungetafuta takwa kwa udi na uvumba, kama ambavyo tunatafuta kwenye mambo yetu mengine ya kawaida. Bahati nzuri maisha haya dunia tunajua na tunaona watu kila siku wanatoweka, ni ya muda tu. Baada ya hapo mambo yote yamekatika. Kitakachokusaidia takwa yako ambayo ulitanguliza. Lakini kuna kaka mmoja amezungumza kwamba hauwezi kutafuta takwa kwa kubumba. Takwa haiji kwa kujidhania dhania. Ukaamua kujitengenezea maisha yako ukasema haya ndio takwa. Takwa lazima uitoe katika misingi ya Qur'an na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama matendo ni mazuri kiasi gani, lakini kama yatakuwa nje ya mafundisho ya Qur'an, ukasema leo nataka badala ya kuswali adhuhuri raka 4 mimi nitapiga 9. Ni swala ndio, lakini itakupeleka itakuwa ni takwa. Sawa, ni swala, ni kitendo kizuri, lakini umeamua kuswali 9 adhuhuri raka 9.
Itakuwa takwa? Umesema nataka ni swali sunna leo, nitapiga rakaa 200. Ipi? Yani sunna ipi? Imeelekezwa na nani? Sasa usipojua hili, kuna mambo watu watatengeneza tu, utatengeneza tengeneza na watu waonekane katika level ya kawaida kama vile yani atatusafiri ya kicha Mungu, lakini huo bado hautakuwa ni mcha Mungu. Na yale matendo pia yana maana kunasibishwa na mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo kama hukutoa kwa Mtume, haukutoa kwenye Qur'an, haukutoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado haitokuwa katika vitendo vya kicha Mungu. Sifa za waumini sehemu kubwa pia zinabakia kwa zile zile za wacha Mungu, isipokuwa kiwango cha ucha Mungu moyo unakuwa umedhibiti zaidi kuliko nani ya kawaida. Kwa mfano ukija kwenye Suratu Mumtahina, kuna watu walikuwa wamepigana Badri, lakini wakafanya makosa ya kawaida na ikaonekana watu kama vile wameasi. Kiwango cha uchamungu wao maana yake inakuwa kama kimeshuka, lakini katika level ya imani Mwenyezi Mungu amewabakizia pale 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 katika imani. Kwa kama alivyosema mwenzangu kwamba kiwango cha uchamungu kwa kiko juu zaidi ya imani, kwa sababu lazima ianze imani alafu ifuatie takwa. Yes. Salamu barakatuh.
Ninatembea hapo shehe kwenye muumini hapo. Kama Mwenyezi Mungu anasema kwenye muumini ni bora zaidi kuliko na mcha Mungu ni bora kuliko muumini. Sasa anaanza kuwa muumini afu anakuwa mcha Mungu.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna aya inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, na wala msife alakuwa mtu alakuwa mkiwa Muislamu.
Ittaqullaha haqqa tuqatihi. Sawa.
Sasa huku kuna muumini, yani huku kuna mcha Mungu, hapo kuna Muislamu. Tofauti wa Muislamu na mcha Mungu, kama umesema mtu kufa alikuwa tukiwa Waislamu, sio kufa alikuwa tukiwa wacha Mungu. Sasa hapo inanichanganyisha mmoja.
Sawa.
Lakini kuna mawili, kingine ni ile la Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna salata tanha ala fahshai
Inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
wal munkar, kwamba swala, kazi ya swala ni kuondoa maovu na kumfanya muumini kuwa Muislamu mzuri. Sasa ikiwa mtu anasali anafanya ibada vizuri, lakini bado akitoka kwenye kusali aendelea kule kwenda kuzini, au anataka kusali aendelea kunywa pombe, je, huyu swala inakuwa imembadilisha au yaani huyu swala inambadilisha au yaani sijaelewa hapo. Kuna mtu anatoka kusali lakini bado anaendelea mambo ya uovu. Tafsiri na hapo nisaidie.
Ile la pili nafikiri kama kutakuwa na mada ya swala litaongelewa katika misingi ya swala. Ile ya swala ndio nitoa kama mfano tu jamani. Kwa hiyo sio sijazungumza kabisa mada ya swala. Kwa hilo tunapokuwa nje baada ya darsa tunaweza tukaulizana, lakini katika kufuata utaratibu ule wa mada ambayo tumezungumzia tubaki kwenye ile mada. Na hii katika sehemu ya kwanza uliouliza ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hiyo aya unatakiwa urudi nyuma. Kuna aya nyingi pale zinatangulia, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu in tutiu fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ndio inakuanzia kule. Enyi mlioamini, mkilitii kundi miongoni mwa wale waliopewa kitabu atakurejesheni kwenye ukafiri baada ya imani yenu. Kwa hiyo hapa imekuja na mtiririko, baadaye ndio ikafika pale, enyi mlioamini mcheni Allah uhakika wa kumcha. Lakini wakati mnamcha Allah mjitahidi mfunge njia zote zinazoweza kukutoeni katika Uislamu. Kwa hiyo havikuwa na uhusiano wa kuonesha kwamba kipi kimetangulia kipi kinafuata. Ashhadu an la ilaha illa anta.